Declaration, ninaamua hivyo itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na maombi siku 7.
Amina.
Na haya maombi ni ya kutangaza mwaka uliokubaliwa na Mungu. Asante. Barikiwa Bwana. Barikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mwaka ukubaliwe kwenye maisha yako. Mwaka ukikubalika, utakuwa na matokeo mazuri kwenye maisha yako. Utakuwa nakutana na mambo mazuri. Utakutana na watu wa kukusaidia. Utakutana na watu wa kukuinua. Utakutana na mabosi wazuri. Haleluya. Kwa sababu mwaka wako umefanyeje? Umekubaliwa na Mungu.
Amina.
Haleluya. Kazi ya shetani ni kuroga siku za watu. Wanaroga siku yako iwe na giza. Wanaroga siku yako iwe ya kutisha. Wanaroga siku yako iwe ya majonzi. Yaani wewe unaliaga tu kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 unaliaga tu. Haleluya. Yaani wewe maisha yako tu ni ya majuto. Yaani kujuta tu ndio maisha yako, majuto. Ukikaa vizuri ni wiki moja tu. Haleluya. Nakwambia siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema amina nzuri. Mwezi wa 7. Roho 7 za Mungu na taa 7 ambazo zinamulika dunia.
Yes.
Ambazo zinamulika dunia.
Yes.
Wakati huu Mungu anashusha nguvu zake. Ni wakati ambao Mungu anatawala peke yake, ambao utawala wake hachangii na mwanadamu, ambao utawala wake hakuna vinyamkera, ambao utawala wake shetani hana nafasi. Mwezi wa 7 Mungu anakuangalia useme. Yeremia 33 anasema mstari wa 3, niteni nami nitakuitikia. Ni mwezi wa 7 huu, mwite atakuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umalize mwaka na ushindi.
Amina.
Umalize mwaka na nini?
Na ushindi.
Na ushindi. Mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Haya mambo tunaongea ni tunaongea kama tu maneno ya kawaida, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Haleluya.
Yes.
Haleluya. Hao kijana Bwana ananionyesha kwamba kuna ajali Mungu alikuwa kuna ajali wanaliondoa, wanaondoa hiyo ajali.
Amen.
Kuna ajali kabisa. Nimeona ajali tena ya pikipiki. Naona ajali ya pikipiki walikuwa wamekuandalia, lakini nimeona Yesu ameondoa.
Amen.
Haleluya. Yesu amefanyaje?
Ameondoa.
Ameondoa. Mambo ya Mungu ni kama mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi kwa imani. Maana yake ni nini? Tunaamini kitu ambacho hatukioni kwa macho ya nyama, kitu ambacho hatukipapasi, lakini tunaamini kwa imani ya kwamba hiki kinaenda kutokea.
Amen.
Hiki kinaenda kufanyika.
Amen.
Mwenye haki ni mtu anayemcha Mungu, ni mtu anayemtegemea nani? Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukiwa unamtegemea Mungu, ishi kwa imani. Hata kama uoni, usikate tamaa, sema leo ninalala njaa, kesho sitolala njaa. Leo sina mavazi, kesho nitakuwa na mavazi. Leo sina gari, kesho nitakuwa kwa imani. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.